Na hongera kwa mchezo. Tuliona mchezo wa kwanza ulipoteza, lakini kuna marekebisho ambayo umeyafanya yametoa matokeo katika mchezo wako wa leo. Una kitu gani cha kuwaambia mashabiki sasa wa Yanga Princess?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama na vijana wote wametoka salama, timu zote tatu zimetoka salama. Hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu mpira ni mchezo ambao wa kugongana. Kwanza tunalishukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na timu nafikiri mwanzo kweli tulifanya makosa, tulifanya kosa moja tukafungwa, lakini mpira ndio uko hivyo. Mpira uko hivyo kwa sababu kuna matokeo matatu. Na sasa hivi tumerekebisha timu na nafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Utofauti wa mchezo wa kwanza na mchezo wa leo ni upi? Kwa sababu mchezo wa kwanza mlipoteza, leo mmeondoka na idadi kubwa tu ya magoli.
Na tuliona makosa ambayo tuliyarekebisha ambayo leo yametupa matokeo, kwa sababu ukishacheza mechi nafikiri utakaa chini utaangalia makosa yako wapi na mazuri yako wapi. Makosa utarekebisha, mazuri utaongeza mazuri mengine.
Mwalimu, tumeona kuna bado changamoto ya maforward pale mbele. Mipira, kuna muda mipira inaenda kabisa ya kushinda, lakini unakuta maforward wanapishana nao au wanakosa. Kama mwalimu unaliongeleaje sasa kuelekea kuna mchezo unaofuata?
Na ndio maana nimeongea kwamba kuna makosa kwenye mpira, huwezi kutoa makosa yote. Tumetoa makosa machache, tumepata matokeo. Nafikiri tushaona kwamba kuna kosa hilo, pia kuna makosa mengine tumeyaona. Tutakaa chini, tutarekebisha, nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Swali lingine?
Ushindani unaona vipi mpaka sasa ikiwa ni mchezo wa pili?
Na nafikiri ni ligi. Ligi ni ligi kuu ya wanawake. Kama ligi kuu ya wanawake nafikiri ni timu ambazo ziko ligi kuu. Kwa hiyo ushindani utakuwepo kwa sababu ni timu za ligi kuu. Ingekuwa timu labda daraja la pili na daraja la tatu tungesema ziko tofauti, au la pili na la kwanza ziko tofauti, lakini hii ni ligi kuu. Kila timu inajiandaa ili ipate matokeo.
Kwa kipindi cha kwanza tulishuhudia wachezaji ni kama vile miili yao ni mizito sana, tofauti na kipindi cha pili, hasa wale ambao waliweza kufanyia hesabu. Pengine ni kutokana na mazoezi mazito ambayo wanayafanya, ama sababu ni nini kikosi chako kuonekana ni kama kuwa wazito hasa inapofika swala la kukimbia?
Maana swali lako sijalielewa, kuwa wazito walikuwa hawawezi kukimbia au walikuwa wanafanyaje?
Kwa kipindi cha kwanza
Kwa sababu timu yangu mimi ilikuwa inacheza. Sasa ukisema wazito maana sijakuelewa hilo swali lako.
safu ya ushambuliaji kama ilikuwa nzito hasa kwenye mipira ile ambayo ilikuwa ya kasi,
Wazito vipi sijakuelewa? Walikuwa wafungi, sio wazito. Na ndio maana nimeulizwa swali, nimesema nimeona kosa nitalifanyia kazi, lakini wachezaji wangu wamecheza dakika 90 hawakuwa wazito.
Mwalimu, tunakushukuru.
walikuwa wepesi.
Asante na.
Asante sana.